Kuna mission ya siri
There is a secret mission that is
iliyopo ya kuisofisha kanisa Tanzania.
the church of There is a secret mission that exists
Narudia, kuna mission ya siri iliyopo ya kuisofisha kanisa Tanzania ili kuipa dini fulani nguvu.
to diminish the power of church in Tanzania so as to give a certain religion power.
Katikati ya hiyo mission nimeona neema ya ajabu. Mungu atainua vipawa na karama za ajabu ndani ya kanisa.
Grace. God will rise talent and gifts in the church.
Watainuka watumishi wenye vipawa mbalimbali na watakuwa na moto sana, na huo moto hawataweza kushindana nayo.
They will rise servants of God with special talent, and that fire, they will not be able to compete with it.
Watafika sehemu watasema basi tuachane nao.
They will get to a point and they will surrender and give up.
Nataka tupangue agenda zao katika jina la Yesu.
I want to undo their agenda in the name of Jesus.
Sema agenda zao ziharibike leo in the name of Jesus.
Their secret agendas be destroyed today. Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hakuna kitu cha giza
There is nothing that is of darkness that will stand in Tanzania.
ambacho kitasimama Tanzania. Lazima tumuone Yesu anayetembea.
We must say Jesus who walks. Jesus.
Neema ya Mungu itatembea isiyokuwa ya kawaida katika vipawa na karama ndani ya kanisa.
God's grace will walk extraordinary in talents and gifts in the church.
Na watainuka watumishi wengi wa Mungu na Mungu atawabariki.
And men of God will rise.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri.
And God will bless them. Make a good clap for Jesus.
Wakati mwingine ni vizuri ukamshukuru aliyeinuka kama adui, kwa sababu huenda akakutoa usingizini.
Other times, it's good that you thank God, the one who has risen as an enemy, because he might remove you from your sleepiness.
Narudia, sio kila changamoto inakuja kuua, nyingine inakuja kukupeleka kwenye nafasi yako.
Not every challenge comes to kill. Some come to send you to your position.
Lakini anayeweza kutumia changamoto kama fursa ni yule anayejua ameitwa kufanya nini.
But the one who can use the challenge as an opportunity is the one who knows what they're called for.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Na ameitwa na nani?
And who has called them.
Lazima tuwe makini.
We must be so careful. Careful.
Watu wamekaa sehemu, sasa tufanyaje?
People have sat to a place.
Hebu tupite tuchukue taarifa 1 2 3.
What do we do? Let us take 1, 2, 3.
And then wanaenda kukaa chini, wanaangalia nini kinaingia ndani ya kanisa, nini kinatoka, wanaanza misheni zao.
And they went to sat. They look what is entering the church, what is coming out. They start their mission.
Lakini katikati ya hizo mission hawatafanikiwa.
But in the midst of that mission, they won't succeed.
Tanzania ni nuru ya watu, lazima nuru iangae katika jina la Yesu.
Tanzania is the light. The light must shine in the name of Jesus. Clearly, this is the church of Jesus.
Hili ndio kanisa la Yesu na limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
And it's built on the foundation of prophets and apostles.
Sema amen.
Say amen.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Kama umeitwa na Mungu, kaa katika wito.
If you're called with God, stay in your call.
Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.